Kipya inaitwa PET CT scan.
Mm. Ndio.
Kuna mashine ya kisasa kabisa imefungwa hapa ndani ambayo itawezesha kuweza kuijua kansa mapema kabisa, mapema kabisa hiyo.
Sawa sawa. Mapema sana. Sawa sawa.
Kwa hiyo mashine tumefunga hapa, naomba
Ah.
Nafikiri tunaweza tukaingia ndani tuone mapokezi hapa.
niwapitishe niwaonyeshe.
Mm.
Taratibu zote za kiusajili zinafanyika na maandalizi ya awali ambayo ya usajili wa mgonjwa na taratibu zote ambazo zinakuwa zinatakiwa zifanyike zinaanzia hapa.
Mm. Sawa sawa.
Sasa nafikiri mhusika atupeleke ndani
Eh.
Naomba niwapeleke ndani.
tuone zaidi kile ambacho kinafanyika ndani, na tunapozungumzia PET CT scan ni nini na inafanya nini, nafikiri tutaiona ndani.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni milango yetu, hii ni milango special kabisa kwa ajili ya kuzuia mionzi kutoka nje, milango ya lead.
Mm. Mm.
Kwa hapa ndani ndo sehemu ndani tutakuwa tunafanya mashine yetu iko hapa ndani.
Mm.
Hivi ni vyumba tutakuwa tunavitumia kwa ajili ya kuwaweka wagonjwa tukishakuwa tumeshawachoma dawa kwa ajili ya kufanya kipimo. Kuna maandalizi, inabidi wakae kwenye chumba ambacho ni tulivu, hakina baridi sana, hakina joto sana. Sawa. Kwa muda ndo wanaingia kwenye mashine. Mashine yetu iko hapa.
Chini hapo huko eh?
Wengine mnaweza kuingilia hapa. Mashine yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo
Hiyo ni mbele kabisa. Ingia kama fly.
ingieni muione kabisa mashine yetu. Hii ndio mashine ya kisasa kabisa tuliyoifunga hapo Ocean Road, ndio PET CT scan.
Ah. Rose. Mm. Ah, sawa sawa.
Sawa. Kwa Afrika Mashariki hii inakuwa ni kama ya tatu au ya nne, zingine ziko Kenya. Kama tatu ziko Kenya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Lakini nilisikia kwa sisi ndio tunao latest kabisa.
sisi ndio latest, sawa.
Mm.
Na upande wa pili huku kuna kiwanda cha kuzalisha hiyo mionzi kwa ajili ya kufanyia hizo biashara. Na kama bado hakujakamilika, kwa hiyo hakujakamilika vizuri, lazima kuisha.
Mm.
Lakini na kwenyewe kumekamilika 90%.
Mm.
Kwa hiyo sina mengi ya kuambia, ni kwamba hii mashine, let's say saizi mimi nikikuweka hapa kwenye mashine, let's say kitu ndo kinaanza, kitu ambacho tungekigundua labda miaka 3 au 5 mbele, leo hii tunakiona.
Mm. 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 Hapo hapo majibu yanakuja.
Hapo hapo nakuonyesha bwana, kuna kitu kishaanza hapa, hebu tu intervene hapa, tutibu kwa njia hii na hii na hii, hebu tu aggressive kiasi hichi.
Mm. Mm. Mm.
Yule pale ni medical physicist wetu. Una chochote cha kuongeza Baraka kuhusu hii mashine?
Mm.
Sababu ni mtaalamu wa mashine, chochote cha kuongeza unaweza kuongeza kusikia wataalamu.
Asante. Kama alivyosema daktari, mashine yetu ya PET-CT
Mm. Njoo. Mhm.
ni mashine latest kabisa, na faida ya kuwa na PET-CT kama alivyotangulia kusema kwamba tutakuwa na uwezo wa kugundua viashiria vyovyote vya saratani katika ile hatua ya awali kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na lakini pia faida nyingine ambayo tunayo hapa Ocean Road, tunayo cyclotron ambayo ni ya kwanza kwa Tanzania, lakini pia katika ukanda wetu ni ya kipekee, ambayo ile itatusaidia kuzalisha mionzi ambayo dawa mionzi ambayo tutamuinject, tutamchoma mgonjwa au mteja.
Mm. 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 Mm.
Sasa ile mionzi ndio tutakuja kumwangalia hapa kwenye scan.
PET scan.
Kwa hiyo kutakuwa tuna uhakika kwamba hichi kipimo kimefanyika, kwa sababu hata na dawa tutakuwa tunaizalisha hapa hapa.
Ya, nafikiri basically kama alivyoelezea,
Nashukuru sana kwa hiyo. Mm.
ziko njia nyingi za kutambua saratani, lakini njia ambayo ni advanced sana, unaweza ukaipata saratani katika hatua ya awali kabisa usiimiss, au unaweza ukapata saratani ukagundua, lakini ukaacha kuna sehemu imesambaa hujaiona.
Mm.
Sasa kupitia teknolojia ya nuclear medicine, mashine hii ya PET CT scan ina uwezo wa kukuonyesha ugonjwa umesambaa kiasi gani, na hata ikiwa katika hatua ya awali kabisa unaweza ukaupata ugonjwa.
Mm.
Lakini faida yake nyingine pia ni kwenye matibabu. Kuna aina ya saratani ambazo zilikuwa zinahitaji teknolojia kubwa kama hii.
Mm.
Sasa hii itasaidia zaidi kuboresha matibabu. Kwa hiyo itasaidia kufanya uchunguzi ambao utakuwa ni uhakika zaidi katika hatua za awali, kufanya uchunguzi kujua saratani imesambaa kiasi gani kwa uhakika zaidi, na pia itaboresha katika matibabu.
Mm. Mm.
Ameeleza kuna nyongeza pia ya kitu kinaitwa cyclotron.
Mm.
Ni teknolojia pia ambayo ya kuzalisha zile dawa za mionzi ambazo zinatumika kwenye uchunguzi.
Mm.
Zote hizi zilikuwa zinatoka nje ya nchi. Kwa maana unakuta katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa ukisikia mtu akitaka huduma ya PET CT lazima aende nchi za Ulaya au India.
Mm.
Sio tu Tanzania, nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo itakuwa inapatikana hapa Ocean Road. Yote ni katika kuboresha uchunguzi na matibabu ya saratani.
Mm. Katika kuongezea hapo hapo, Mama Samia bingwa.
Hiyo muhimu sana. Haya, basi twende sasa nafikiri kule radiology nako.
Nashukuru sana.
Fahamu, karibuni tena.
Karibuni sana. Tunarudia hivi.
Na huko au huko.
Huku labda huku
Dakika moja chumi, dakika moja tu, dakika moja. Kuna mashine hapa naipiga afu nakurudi. Samahani.
Ndio mkuu wa kitengo cha radiolojia hapa kwetu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo sisi sehemu kubwa ni uchunguzi kwa kutumia vipimo vya radiolojia. Kwa hiyo tuna mashine zote zinazohitajika katika mashine za radiolojia. Tuna CT scan ambayo mnaiona hapa ni CT scan mpya, mashine latest technology. Hii mashine uzuri wake ni kwamba inafanya vitu vitatu, yani 3 in 1. Yaani ina uwezo wa kufanya diagnostic CT scan kama tunazoziona katika mashine sehemu nyingine, lakini vile vile ina uwezo wa kufanya tunaita intervention radiology. Kwa ajili ya kuchukua vivimbe ambavyo viko ndani sana, kuna watu wanafanya matibabu ambayo huwezi kufanya surgery, unafanya kwa kutumia vitu vidogo tunaita intervention radiology. You can do it in this machine. Ila vile vile inapanga matibabu ya wagonjwa. Kwa wagonjwa wetu wa saratani lazima ufanyie CT scan ili uweze kupanga matibabu. Kwa hiyo picha inachukuliwa hapa inapelekwa kwenye mashine ya matibabu. Kwa hiyo inafanya vitu vitatu kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo ni tofauti na mashine ambayo tunakutana nazo sehemu nyingine yoyote. Sawa, ni mashine mpya kwa Tanzania ndio pekee yake ambayo tunayo hapa Ocean Road. Ila vile vile tuna mashine ya MRI, tutaenda tutaiona katika upande wa pili, ambayo na yenyewe ni latest technology. MRI kwa kwetu ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kwa wagonjwa wenye vile vivimbe kwenye tunaita kwenye soft tissue, MRI inaona vizuri kushinda CT scan. Kwa pamoja kwamba tuna CT scan, lakini tuna MRI ili tuweze kusaidia tuweze kuona vile vivimbe sana sana katika mfumo wa kwenye ubongo na kwenye uti wa mgongo. MRI inafanya vizuri kushinda CT scan na kwenye soft tissue. Kwa hiyo tuna MRI ambayo na yenyewe ni mpya, tumefunga mwaka jana, lakini vile vile tuna mashine ya mamo kwa ajili ya uchunguzi wa saratani.
Get in the know, come on and